Karibuni katika mfululizo wa siku 10 za maombi ambapo leo tuko katika siku ya 6 na somo letu linasema ufalme wako uje. Luka sura ya 17 na fungu la 21 inasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Katika somo hili tunamuona tajiri Zakayo ambapo aliamua kumkaribisha Yesu na akaamua kuacha yote aliyoyafanya ambayo alikuwa ni mabaya. Yesu akamwambia, wokovu umefika nyumbani mwako leo. Zakayo akaanza kufurahia ile hali ya kukaribisha ufalme wa Mungu ndani ya maisha yake. Akawa na furaha ndani ya moyo wake, kama ambavyo tunapata hadithi ya mtu mmoja aliyekuwa na ajira ndogo, aliyekuwa amekaa kati ya watu ambao hawakuwa na ajira. Lakini alichofanya yeye ni kuhakikisha kwamba ananunua mchele na kupika wali na kuwakaribisha watoto wa jamii ile na kuweza kula. Aliwafundisha kisa cha Yona, pia akawafundisha wimbo, na baada ya kuwafundisha wimbo wakarudi nyumbani mwao wakaeleza wazazi wao. Wazazi walifurahi kwamba kuna mtu ambaye anajali familia ile, kuna mtu ambaye anasababisha ufalme wa Mungu, ule uzoefu wa Mungu ambao alikuwa nao hapa duniani, yani Yesu Kristo alikaa na watu akajibu haja ya mioyo yao, waliokuwa na njaa aliwapatia chakula. Na hivyo basi watoto wengi wakawa wanamzunguka, na alipoulizwa kwa nini anafanya hivi, akasema kwamba anafurahia kufanya mbingu ndogo, ufalme wa Mungu uje kabla ya ufalme wa Mungu kudhihirishwa baadaye. Ninapenda nikualike mpendwa, katika siku hizi 10 za Mungu, siku 10 za maombi, jaribu kufanya yote yanayowezekana kufanya jamii inayokuzunguka iweze kuwa na furaha. Furaha yako izidi pale ambapo utakuwa na muda wa kusoma neno la Mungu, utakuwa na muda wa maombi na kuweza kuisaidia jamii inayokuzunguka. Mungu akubariki katika siku hizi za maombi.